Maandalizi ya awali katika kuelekea michezo yetu ya away yamekamilika, kila kitu kiko sawa, wachezaji wako sawa, majeruhi injuries zime recover, hicho ndo tunashukuru Mungu. Kwa hiyo naamini mechi za away tunaenda kufanya vizuri. Wachezaji hao wamesharipoti, wapo, wachezaji wote wapo, isipokuwa kuna wachezaji wawili ambao tutaenda kukutana nao Dodoma, ambao kutokana na mazingira ya waliokuwa wakipata matibabu tunalazimika kukutana nao Dodoma. Kwa hiyo tumeona tusipoteze gharama wao kuja huku, tutakutana nao Dodoma kwa ajili ya kuungana nao timu, kwa sababu kule tunataka tufike mapema, at least tupate siku za kufanya mazoezi katika kuunganisha timu. Kwa hiyo naamini kwamba kule tutakuwa na michezo miwili, tutacheza na TSC mchezo wa kwanza CCM Kirumba, lakini mchezo wa pili tutacheza na Alliance Nyamagana. Mechi za ugenini katika kikosi chetu sisi Ruvuma Queens, Ruvuma Queens imekuwa ikifanya vizuri sana inapokuwa away, na wachezaji wao wana confidence sana wanapokuwa away. Unajua away una mshabiki una nani, kwa hiyo unabaki katika philosophy yako ya uchezaji. Na hata ukiangalia katika season iliyopita tumepata matokeo za mechi nyingi sana kushinda tukiwa away. Kwa hiyo naamini kwamba wana Ruvuma waendelee kutusupport, tutarudi na ushindi kama kawaida yetu. Ligi ni ngumu, ligi ni ngumu, ligi ina changamoto zake, ligi ni ngumu. Ukiangalia timu zote zimejipanga na sisi kama Ruvuma Queens nafikiri ndio tumekuja kuibua hali ya vilabu vingine kufanya vizuri, kwa sababu watu walikuwa wanaamini kwamba huu mpira ni vilabu vikubwa, walikuwa washajitenga JKT, Simba, Alliance, unaona Mlandizi, lakini sasa hivi tunaona kuna vilabu vimekuja vinaleta mapinduzi makubwa. Ukiangalia TSC wapo, ukiangalia Unyanyembe wapo, mapinduzi wamepanda. Kwa hiyo tunakuja kuleta hali. Ligi ni ngumu, hakuna ule kama mfumo wa zamani kwamba mtu unaweza ukamfunga goli 7, goli 8. Ikitokea ni majaliwa ya Mungu, lakini ligi ni ngumu, timu zilizojipanga ndizo zitakazopata matokeo. Nimesikiliza interview yake Mgosi, naamini kwamba anatakiwa atengeneze philosophy ndani ya timu yake. Unajua hizi timu ndogo sisi tunaangalia wao wanafanya nini na tunataka tufikie pale ambapo wao wamefikia. Of course kusema kwamba si Ruvuma Queens inacheza nje ya uwanja, hapana, sisi hatuwezi kucheza nje ya uwanja kwa sababu sisi ni wachanga mno, lakini kiufupi ni kwamba mbinu. Mimi naamini kwamba Simba ni timu nzuri, wana mwalimu mzuri, Mgosi ni mwalimu mzuri. Sema kwamba mbinu zinapokuwa zinashabiana na timu zinazokuwa na uwezo unaofanana ndio haya yanatokea, lakini hiki ambacho kinachotarajia hatuwezi kupinga kwa sababu hata ukiangalia mwaka jana mimi nimetoa sare Dar es Salaam pale pale kwenye uwanja wake wa nyumbani, tena yeye ndo kalazimisha sare, kaja kusawazisha goli dakika 94. Kwa hiyo obviously huu ni mpira, kaja kanifunga mwaka jana, nimetoa sare kwake, mwaka huu katoa sare kwangu. Kwa hiyo na mimi naweza naenda Simba uwanja wake na naweza nikamfunga pale pale, na malengo yangu na mimi ni kumfunga pale pale. Kwa hiyo ni mbinu tu ambazo zinashabiana na namna wachezaji tunavyofundisha ndicho kinachotokea. Waamuzi ni sehemu ya mchezo, hakuna binadamu aliyokamilika. Kukosea kosa moja sio kwamba ndo amekosea mechi zote, hapana. Anaweza akakosea tukio moja akakupa advantage tukio jingine. Kwa hiyo mimi sidhani kama sasa hivi tunapaswa kuwazungumzia waamuzi, si watetei waamuzi, na wenyewe ni binadamu, wana makosa yao. Makosa ya kuonekana tu upande mmoja, makosa yalionekanika upande wa Simba lakini yalionekanika upande wa Ruvuma Queens. Na jana mpira umekuwa wazi sana. Ndio maana unaona hakuna mtu hata mmoja aliyopiga kelele baada ya mechi kuisha.